Anaitwa Diamond Platnumz, kwa mara ya kwanza ameweka wazi yeye kuishi na Zuchu kinyumba, yani ipika pakua, ikiwa Bi Khadija Omar Kopa yeye alisema hawana mahusiano. Sasa Diamond ni kama anapinzana ama anakinzana na mama yake mkwe. I don't know hii inaendaje endaje, ila kila kitu utakifahamu vizuri tu kupitia hapa hapa Hot Chamber, na hili ndio jibu la Diamond Platnumz, ukiwa ni mwezi wa pili, mwezi wenye makopa kopa yake. Tulikuahidini pia wewe ambaye unaweza kuandika chochote kwenda kwa mubebe wako, haijalishi we girls we boys, andike mapendo tu kupitia kwenye sehemu ya ujumbe ya Hot Chamber comment. Kama unaweza tu kutaja jina la bebe wako, basi make sure unafanya hivyo. Mimi nitapita na ujumbe wako hapa Hot Chamber na hii itamfikia moja kwa moja. Mwambie tu aitazame Hot Chamber, mtumie link, tag na vitu kama hizo hapo, itakuwa fresh. Yani rahisi sana, rahisi sana. Kama huwezi kutaja jina bana la mubebe, basi achana na mimi, usiandike chochote kile, haitakuwa sawa. Sisi tunahitaji pendo. Unajua kuandika kitu chochote lolote ambalo unalihitaji kwa bebi wako mbele ya kadamnasi kama Hot Chamber inakuwa ni raha sana. Tutaifanya hivi mwezi huu wote kwa ajili yenu ninyi familia. Mimi nilisema ninyi ni familia, lakini pia mwambie bebe wako tune Hot Chamber ata jisikilizia utamu vizuri tu kile ambacho umemwandikia. Doi Matata, nimeona kile ambacho umeandika kwa ajili ya mume wako na kisoma hapa very soon, kila mtu ataweza kusikia. Lakini pia mubebe wako mwambie ajisikilizie utamu tu hapa Hot Chamber vile ambavyo umejimwaga mama, umejimwaga hapa Hot Chamber kupitia sehemu ya maoni ya Hot Chamber. Huyu ni moja kati ya wale ambao wametaja jina la bebe wake bila kujali chochote, na mwishoni nimependa umeandika mwingine ambaye anajiona yupo kama wewe na yeye aje Hot Chamber hapa hapa atiririke kwa ajili yake, alafu umkamate. Tataja na jina ambavyo umemwandika bwana, ajisikie raha. Anaitwa Mr. Mzagazira, popote ulipo jipige kifuani bana, una deserve shangwe, anaita nderemo na vifijo. Diamond Platnumz bana, kwa siku ya juzi hapa ameweka wazi jibu ambalo kila mtu limemshangaza kwanza, and of course kuna watu wamelipenda. Ndio maana Mange alisema da, hawa watu wamemshinda haters. Hawa ni nafikiri Mange bana ni hater mzuri sana wa penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nakumbuka Diamond alipotangaza kwamba yeye na Zuchu wameachana, aliibuka na nderemo na vifijo vinaitwa hivyo, yani kwa maana ya vigeregere. Si ndio bana? Sasa Diamond Platnumz bana aliulizwa juzi, na hili ni moja kati ya jibu ambalo lina make headline sana. Shabiki huyu alimuuliza Diamond Platnumz, anaitwa Dakota Boxers, alisema, alimuuliza kwenye hii video ya mapoz kuna vixen ambaye Diamond Platnumz ameonekana naye mara nyingi sana akiwa anadeka naye, anatamba naye na vitu kama hivyo hapo, bonge moja la pisi ambalo limemake headline, watu wakihisi huyu amechukua utamu wa Zuchu, amechukua nafasi ya Zuchu. Sasa Dakota bana aliuliza Zuchu na huyo bora yupi sasa Diamond Platnumz, kwa maana alimtagi. Sasa Diamond Platnumz sio mtu wa kujibu sana comment za mashabiki zake, lakini kwa kumrinda mpenzi wake Zuhura amekuja kujibu hapa na kumwambia Dakota Boxers, Zuchu ndio maana yupo ndani. Kwa maana alivyomuuliza kwamba Zuchu na huyo bora yupi sasa, akasema Dakota Boxers, Zuchu ndio maana yupo ndani. Sasa anamjuza kwamba Zuchu ndio maana yupo ndani, kwa maana Zuchu bana na Simba sasa hivi mambo ni moto moto. Anasema Zuchu ndio maana kwanza yupo ndani. Nimewahi kukujuza pia kwamba Zuchu mara nyingi anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini moja kati ya kikwazo ambacho anakutana nacho na mashabiki wamekuwa wakisema MB mkubwa apunguze ni mama yake na Diamond Platnumz kuishi sana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Yaani jamaa kama anakosa uhuru hivi, mama muda wote yupo maskani, na unajua mama Diamond Platnumz ana nyumba nzuri tu, Diamond kamjengea maeneo ya Madare kule, lakini mama amekuwa anashinda nyumbani pale kwa Diamond Platnumz. Sasa fahamu ya kwamba Zuchu ndiyo kipenzi cha Simba, anakwambia, na ndio maana yupo ndani. Huyo ni Simba na Masimba, anaitwa Diamond Platnumz Dayo, anaitwa Ati Doi Matata. Bana da, jina lako linanichanganya kidogo. Ati Doi Matata 4702, wewe. Hii ndio jina ambalo unaitumia kwenye akaunti yako ya Instagram pale. Bana, umejimwaga ukimtakia mubebe wako mwezi wapo wa pili, unasema mume wangu Mr. Mzagazira, my real twin forever, anayotuunganisha ni Mungu, hakuna nafasi ya walimwengu, kama yupo mwenye hati miliki kama mimi atiririke kwa ajili yake, say ayeye. Mimi nimependa kile ambacho bana da Mr. Mzagazira bana, hebu jipige kifuani mara tatu.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana hapa ulimwenguni, unapendwa sana na Doi Matata. Don't know kama ndio jina lako maalum ama special ambalo unalitumia kwenye maisha yako ya kawaida. Kama kuna jingine unaweza ukatuambia pia, au vipi bwana, unaweza ukatiririka nalo hapa. Sisi Hot Chamber tutafanya hivyo. Aya, kwenye Instagram The Told unatumia @DoiMatata 4772. Hiko ndo kitu ambacho umekiandika kwa ajili ya mumeo kipenzi. So wewe pia mwana Hot Chamber, kama unaweza kuandika chochote kwenda kwa mubebe wako lolote ambalo unalitaka, maybe hata una wish kumpatia mtoto mwezi huu hapa wa pili, dondoka hapo Hot Chamber na ujumbe wako bwana, mwambie niko na zawadi yako bebe. Ila kama una confidence ya kutuandikia kwenye ujumbe wa Hot Chamber, mimi nitapita nao hivyo yani. Mimi naitazama ile Hot Chamber.